Kaunti ya Nakuru, ambapo awamu hii kinara wa ODM Raila Odinga alikutana na vijana kwenye azma ya kueleza mawili matatu kuambatana na yanayofaa kuwekwa kipaumbele kwenye hadhira hiyo.
Asanteni sana.
Odinga akasisitiza kuwa serikali ijayo itakumbatia kikamilifu teknolojia kwenye azma ya kuhakikisha Kenya haiachwi nyuma kimaendeleo.
Ati sasa ile harakati ya ukombozi wa tatu wa taifa letu imeanza. The third and final liberation of our country.
Na kuwa sekta ya kawi humu nchini inafaa kubuni sera muhimu ili kumwokoa mwananchi wa kawaida kutokana na kunyanyaswa.
Are producing electricity and selling it at high cost. Then power and lighting itself is adding up more than double the costs. And this is all being passed to the consumer. This is something that we will deal with.
Aidha, alidokeza kuwa miundo msingi yenye utata itashughulikiwa kwa haraka huku ikisubiriwa hatima yake kutangazwa mwishoni mwa mwezi. Viongozi walioandamana na Odinga waliwarai vijana kuaminika kuchagua viongozi wanaofaa kupitia Odinga.
Na unajua sisi vile gavana amesema, mazungumzo ya vijana hayawezi kuwa kwa stage. Mtu anajitokeza kwa gari juu ndio anasema vijana mpo. Aa, lazima ukae chini na vijana hivi msikize mambo yao, si namna hiyo? Na mimi najua serikali ya baba ikifika, Mungu akitufikisha, mtu ambaye ako na miaka 60 ama 70 hawezi kuwa minister ya youth. Minister ya youth lazima kuwe vijana ambaye ni mtu youth.
Juu yao. Manake tusipowaset tutaumia uzeeni. Na ukweli ya mambo ni kwamba lazima tufikirie kama ni hapa Naivasha, Nakuru County, what can we do for the young people to build themselves? What opportunities can we create? Opportunities that we had when we were growing so that they can be replicated. Na mimi
Odinga pamoja na naibu wa rais Daktari William Ruto wanalenga kutoana kamasi katika uchaguzi mkuu mwakani kwenye kinyang'anyiro ambacho wadadisi wanadokeza kuwa kwa sasa ni Ruto tu amejipanga. Zablon Macharia, Undugu TV.